Kwa hiyo la msingi tu sisi tuendelee kushikamana na kusimamia halmashauri yetu. Nimeona madarasa hapa ilijengwa kipindi hicho zaidi ya milioni 125 ya msingi, lakini tumepata zaidi ya milioni 160. Tumeona bilioni 1 kwenye hospitali yetu ya wilaya. Tumeona mapato ya ndani yalivyofanya kazi kwenye soko na stendi. Tumeona kazi mbalimbali zinazoendelea. Kwa hiyo rai yangu tuendelee kushirikiana ili kuhakikisha na miradi inayoendelea sasa tutapata fursa kwenye vikao vinavyokuja, siwaishe shughuli ya kuona kazi inayoendelea. Lakini tumeona mjadala hapa kwenye mapato ya halmashauri. Jana tumemsikia mkuu wa wilaya alivyotoa tathmini yake kwa namna ambavyo mwenendo wetu wa mapato. Kwa hiyo ni rai yetu sisi kama madiwani tushikamane, tuone kwamba ushauri wa viongozi wetu wakuu, ubunifu wa vyanzo vipya vya mapato, kwa sababu halmashauri yetu hii kama ambavyo imekidhi vigezo na kuwa halmashauri ya kipekee iliyoingia kundi la halmashauri kubwa za majiji na manispaa, halmashauri 16, na tumepewa dhamana ya kuwalipa posho ya utendaji maafisa tarafa, watendaji kata, lakini dhamana ya kuendelea kuchangia miradi ya ndani 60% ikiwemo vikundi. Dhamana hizi zote zinatekelezwa kwa mapato yakiongezeka. Kwa hiyo niombe ushirikiano, tuendelee kudhibiti mianya kama ipo katika maeneo mbalimbali, lakini kubuni na kukubaliana kwenye vikao mahususi kwenye miradi ambayo italeta tija, lakini kuisimamia ile miradi ya kimkakati ambayo imekamilika, stendi na soko, ili halmashauri yetu iweze kukusanya zaidi na kuweza kuipunguzia mzigo serikali kuu.